Katika vyanzo vya maji. Kumekuwa na baadhi ya wananchi wanaofanya shughuli za kibinadamu kwenye maeneo ya vyanzo vya maji licha ya sheria kukataza shughuli hizo zinazohatarisha uhai wa vyanzo vya maji. Endapo zitaendelea kufanyika na kutochukua hatua za makusudi, zitasababisha vyanzo hivyo kukauka kabisa siku za mbeleni na wananchi kukosa maji. Wafugaji wamekuwa wakinywesha mifugo katika vyanzo vya maji, hali ambayo inapelekea wananchi kunywa uchafu badala ya kunywa maji safi. Changamoto, kumekuwa na mwendelezo wa uchafuzi wa vituo vya kuchotea maji na mazingira yake kutokana na watu kufulia nguo, kuoshea vyombo maeneo ya vituo. Sambamba na hilo, kumekuwa na uchafuzi wa mazingira inayochangiwa na uzurulaji wa mifugo. Uchafuzi huo unahatarisha afya za watumiaji maji na kupelekea magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu na kuhara.
Sasa nitoe maelekezo na haya katibu tawala pia utayapeleka kwa maandishi kwa vijiji vyote vya wilaya ya Kalambo, waende kufanya tathmini ya uharibifu wa mazingira uliofanywa katika vyanzo hivyo. Vijiji vyote, vyanzo vyote, wakae vikao vya serikali ya kijiji, watembelee maeneo yote yenye vyanzo vya maji, waone kiwango cha uharibifu, lakini wabaini pia wanaohusika ni akina nani kwenye uharibifu huo. Baada ya kubaini, watuandikie wamechukua maamuzi gani kwa uharibifu uliofanyika na wametengeneza utaratibu upi wa kuvilinda vyanzo hivyo. Hii ni wilaya nzima. Kwa hiyo tarehe 23 ya mwezi ujao, kila mtendaji wa kata au ametuletea miutasari ya vikao vilivyofanyika katika vijiji na haya niliyoelekeza na utekelezaji wake ukoje, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua kali mno kwa wale ambao wanaendelea kuharibu vyanzo vyetu vya maji. Lakini kwa hawa wenzetu wanaofuga, kufuga si jambo baya, ni jambo jema kabisa, kwa sababu siku zote ninasema ni moja ya shughuli kubwa zile tatu tunazozifanya katika wilaya ya Kalambo ni pamoja na kufuga. Lakini ukifuga bila kufuata utaratibu, hiyo inakuwa ni fujo. Maji yale yanamsaidia mfugaji kwa ajili ya kunywa, maji yale yanamsaidia mkulima, maji yale yanamsaidia mvuvi. Sasa mfugaji akienda kuharibu kwenye chanzo cha maji, anapeleka ng'ombe, wakati kuna maeneo mengine angeweza kunywesha mifugo yake maji. Hili ni kosa, na wanaofanya hivyo wote wachukuliwe hatua za kisheria kwa mujibu wa maelekezo ya sera za maji, lakini kwa mujibu wa maelekezo ya sera za mazingira. Na taarifa za hao waliochukuliwa hatua nizipate pia tarehe 23 ya mwezi wa 4 katika kila eneo.
Kwa namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Suluhu Hassan anapenda wananchi wake, ameamua tena kuleta mapesa mengi ili mradi huu uweze kujengwa tena, mradi mkubwa wenye mabilioni mengi. Lakini sasa mimi ninachosema, watu wa Kisumba, mradi huu tuutunze vizuri. Wamama tuko pamoja. Maji zaidi yanawakaribia zaidi wa mama, kwa sababu wewe mama leo ukianza kuchota maji mbali itakupelekea mpaka kile chungu kinaweza wakati mwingine ukakosa kupika vizuri mpaka mkakosana na baba yoyo.
Changamoto iliyokuwepo hapa kijijini Mnazi, tulikuwa tunasumbuka maji, tulikuwa tunachimba visima, akina mama anachimba visima.
Tambua uwepo wa watumishi wenzangu kutoka wilayani RUWASA. Piteni mbele.
Alafu mimi mwenyewe ndio nilikuwa kiongozi nasimamia usafi kule, nachimba kisima, nahamisha maji machafu yanabaki masafi.
Chapuchapu, muda sio rafiki, tuwahi tuwahi.
Ndio maana watu walianza kulia, ndio tukapata sasa msaada wa RUWASA kuja kutuletea maji hapa kijijini Mnazi.
Mnazi safi.